الله ذو الجلال جلالك الله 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 ذو الكمال كمالك الله. Mbona hamuitikii? Hey. Allahu bihusnil khitami salauna Allah.
Naam, hiyo ni takbira ambao Sheikh Sabas El Kubra amefanyiwa hapa na wenyeji wake maeneo haya ya Kojani hapa, ambapo hao ndio waliokuja kumpokea maeneo haya ya Kojani.
Allahu Allahu karimu sama wa thara. Hey. Allahu min qabli alwujudi wa kana Allah.
Na kumbuka kuwa Sheikh Sabas El Kubra kila sehemu anayokwenda huwa anapokewa na takbira kubwa sana, anapokewa na takbira kubwa sana, takbira nzuri sana na watu wa hapa maeneo ya Kojani ambapo amekanyaga leo rasmi.
Allahu Allahu fatahu qulubu saba. Allahu Allahu dhul jalali jalaluka Allah. Allahu Allahu dhul kamali kamaluka Allah. Allahu bihusnil khitami salauna Allah. Sisi tuko Kojani hapa, tushaingia hapa. Allahu Allahu fatahu qulubu saba. Allahu ghaniyun wa mughni man qala Allah. Yalla yalla. Allahu ghaniyun wa mughni man qala Allah.
Naam, ni makaribisho ya Sheikh Sabas El Kubra maeneo haya ya Kojani. Ni makaribisho makubwa sana ya Sheikh Sabas El Kubra maeneo haya ya Kojani, ambapo ameingia kwa mara ya kwanza kabisa maeneo ya Kojani.
Allahu ghaniyun wa mughni man qala Allah.
Kojani nilichokigundua mimi, Kojani imechangamka sana, Kojani pameng'aa sana, Kojani hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, naona hali nzuri, hali kubwa sana ya maeneo haya ya Kojani.
Allahu Allahu dhul jalali jalaluka Allah.
Na Kojani tunaambiwa sifa zao kubwa ni takrima.
Assalamu alaikum.
Kojani ni wakarimu sana. Kojani watu fulani ambao wakarimu wakubwa, na ukarimu mkubwa tumekuta huku kwa mara ya kwanza.
Allahu Allahu dhul kamali kamaluka Allah.
Kwa mara ya kwanza Sheikh Sabas El Kubra anaingia maeneo haya ya Kojani, na kitu kikubwa ambacho yeye mwenyewe amekizungumza tangu tukiwa kule bara, tangu tukiwa kule tumepata sifa kubwa sana kwamba ukiingia Kojani ni takrima kubwa sana ambayo watu wa huku huwa wanapatia Sheikh Sabas El Kubra maeneo haya ya Kojani.
Assalamu alaikum. Allahu Allahu fatahu qulubu saba. Allahu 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 Allah.
Na ni mara ya kwanza sasa Sheikh Sabas El Kubra akiingia rasmi maeneo haya.
Allahu Allahu ya Allahu Allahu Allah. Allahu warham ya ilahi uwesu alladhi. Allahu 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 Allah ya Allah. Hey. Allahu Allah ya Allah Allah ya Allah. Allahu Allahu karimu sama wa thara. Allahu Allah ya Allah Allah ya Allah.
Changamka sana. Kweli.
Allahu Allah ya Allah Allah ya Allah. Allahu Allah ya Allah Allah ya Allah. Allahu Allah Allah ya Allah Allah ya Allah. Allahu ya Allah Allah ya Allah. Allahu Allah ya Allah Allah ya Allah. Allahu Allah ya Allah Allah ya Allah. Allahu ya Allah, Allah ya Allah. Kwenye madrasa ya ghorofa hii.
Naam, hii ni sehemu
Ya Allah, Allah ya Allah.
mwenyeji wake Sheikh Sabas El Kubra aje afikie hapa maeneo ya Kojani.
Kwenye madrasa ya ghorofa hii.
Hichi ni kisiwa cha Kojani, lakini kwa mbali ukiwa juu unaona kisiwa cha Kojani kidogo dogo, lakini ukifika maeneo haya unagundua kwamba kisiwa cha Kojani ni kikubwa.
Allahu Allah ya Allah, Allah ya Allah,
Kisiwa cha Kojani kina watu wengi na kisiwa cha Kojani kimejengeka, mashallah. Kisiwa kimejengeka vizuri sana, kimejengeka kwa ukubwa sana na kimejengeka, kina watu wengi sana mashallah, na wakarimu sana, kwa sababu tumepokelewa kwa bashasha nzuri sana kwa Sheikh Sabas El Kubra.
Allahu fatahu qulubu sabah. Allahu ya Allah, Allah ya Allah,
Maswali mawili matatu kuhusiana na kuhusiana na alipofika hapa na kitu ambacho alichokuwa anakihisi amefikiria tangu tukiwa huku ni kitu gani.
Allahu Allah ya Allah, Allah ya Allah,
Na Sabas El Kubra ni mara yake ya kwanza kuingia maeneo haya kisiwa cha Kojani. Tumeingia, tuliambiwa takriban dakika 15 na tumefika kweli dakika 15 zile zile hapa maeneo ya Kojani, kisiwa cha Kojani.
Allahu Allah ya Allah, Allah ya Allah. Usituwekee busati.
Endelea kuangalia ziara Sheikh Sabas El Kubra maeneo haya ya visiwa vya Pemba, maeneo haya ya visiwa vya Pemba.
Allahu Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allahu Allah karimu sama wa farjuku. Allahu Allahu Allah karimu sama wa thara. Sogea mbele baba. Njoni huku, ingieni huku. Allahu Allahu karimu sama wa thara. Allahu Allahu dhul jalali jalaluka Allahu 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 dhul kamali kamaluka Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allah. السلام عليكم الله يا أهل القادر، السلام عليكم الله يا وأنتم على خير وعلى منازل، وأنتم زيارتكم فرض علينا وواجب زيارتكم فرض علينا، فجودوا لنا الأمداد يا أولياء الله، فجودوا لنا الأمداد يا أولياء. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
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 لا إله إلا الله، محمد رسول الله عبد القادر شيل الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، محمد رسول الله عبد القادر شيل الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله
إلا الله،
لا إله
إلا الله،
لا إله
إلا الله،
لا إله
إلا الله،
لا إله
إلا الله،
لا إله
إلا الله،
لا إله
إلا الله،
لا إله
إلا الله،
لا إله
إلا الله،
لا إله طلبت شفاعة الخلق حتى رأيته، طلبت شفاعة الخلق حتى رسولي الله في ليلة لقادر حبيبي، رسول الله في ليلة لقادر.
إلا الله.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 آمين. دعاء دعاء دعاء. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه وسلم.
صلى الله
اللهم ثبتنا فيما نحن فيه، اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا يا فارج الهم ويا كاشف الغم، اجعل كل عسير علينا يسرا، بحق سيجعل الله بعد العسر يسرا، وبحق فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اللهم نحن عبادك الضعفاء جئناك إليك واقفين في بابك، ننتظر منك جواب يا رب، لا تردنا خائبين، وانظرنا بعين رحمتك يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. شكرا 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 شكرا. خير، أشكر sana, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Waislamu, kama vile ambavyo tulitoa tangazo kwamba kuna wageni wetu wanakuja katika kisiwa chetu cha Kojani, ikiwa baadhi ya wengine washafika hapa kwa muda mrefu, kila baada ya muda wanakuja, lakini pia vile vile wengine hawajakufika, na hasa kiongozi wetu ambaye sasa hivi tunaye Sheikh Sabas Kubra ambaye wengi tunampata kwenye mitandao. Leo alhamdulillah alibahatika kutembelea katika kisiwa chetu cha Kojani, na tukaambiana kwamba akina mama tufike madrasani hapa, kwa maana na hamu ya kuweza na yeye pia kutoa salamu zake kwenu, lakini pia na ujumbe mzito kuingia katika vifua vyenu, faida kubwa itaweza kupatikana. Na kwa kweli mpaka kufikia muda huu kila mmoja sasa hivi hajafika kwa harakati zake alizonazo, na wageni washafika sasa hivi alhamdulillah, wamefika hapa petu wakiingia na ujumbe mzito wa kalima la ilaha illa Allah, na ni kalima moja muhimu kabisa. Kwa hivyo wanaingia katika mji wetu wakiwa hicho wanacho kuonyesha kwamba wao ni wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo inshallah sasa hivi wako hapa.
Alhamdulillah, tukiwa tumefika hapa na tumepokelewa, na sisi tunatoa shukrani kubwa kwa kupokelewa hapa Kojani. Kwa hiyo hapa shekhe atazungumza kidogo na baadaye tutazungumza msikitini kwa urefu baada ya swala ya Ijumaa insha Allah. Kwa hiyo shukran, shukran kwa mapokezi yenu mazuri insha Allah. Shukran, shukran, hayakumullah.
Niseme tu kwamba jambo la kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu sana, nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni bishara njema kwanza kufika katika ardhi hii ambayo ikiwa ni awal mara tokea Mungu alivyoiumba ardhi hii na akajalia uwepo wa kisiwa hichi. Leo imekuwa ni siku yangu ya kwanza kukanyaga hapa na kuwaona wenzetu, ndugu zetu ambao wapo katika kisiwa hichi. Bila shaka ni faraja na baraka kwangu. Nimefurahi sana. Mji huu ni mji unaonekana kabisa ni mji wa kihistoria, mji wa wakazi ambao wanabeba taswira ya historia ya maeneo mengi ya Pemba hii. Billahi alhamdu. Kwa mujibu wa taarifa tu kwamba ni maeneo ambapo samaki zinavuliwa kwa wingi sana na mambo mengine pia baharini yanafanyika sana. Bila shaka watu wa baharini wana siri nyingi, bahari na mambo mengi, na ukimpata mtu akaanza kuchambulia wanaofanya hizi shughuli za majini wana siri nyingi, wana mambo mengi ambayo wanashuhudia katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Khair, naam. Khair, naam.
So mimi nimefurahi zaidi ya sana kiasi kwamba nikisema tu nitadhibiti furaha yangu bado, kwa sababu hichi kitufanyika leo kitaishi maisha mengi sana, na kwangu nimeipenda hii kwa sababu lau ningeondoka Pemba bila kufika Kojani hapa ningekuwa sijafanya kitu kizuri.
Khair, naam.
Lakini kwa hapa nashukuru sana. Nitoe shukrani pia za dhati kwa wazee wangu, mashekhe, maustadhi, Sayyidi hapa Sheikh Faki kwa namna ambavyo
Sheikh Rashid vile vile.
Sheikh Rashid hapa mashallah, na jumla crew nzima ya viongozi na maustadhi na wanafunzi wenzetu ambao mmeona umuhimu, mama zetu, dada zetu, mmeona umuhimu kwamba mje kuweza kutulaki, kutuona na tuzungumze machache. Wallahi nikwambieni kwamba Mungu atakulipeni kila kheri, na Mungu ajalie basi na sisi kufika hapa Iwe tumekuleteeni rehema za Mwenyezi Mungu, tumekuleteeni baraka za Allah, lakini pia thawabu za Mwenyezi Mungu mzipate, na iwe ni sababu pia ya kuwa Mwenyezi Mungu akufungulieni katika shughuli zenu ambao mnafanya shughuli za majini, basi Mwenyezi Mungu azitie baraka. Shughuli za nchi kavu Mungu azitie baraka, vizazi vipatikane kwa wingi, lakini pia kheri za ndoa zipatikane kwa wingi, na utulivu kwenye majumba inshallah patikane, vipato vipatikane katika ardhi hii zaidi na zaidi kwa baraka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na niseme tu kwamba ni mji ambao una joto, na kwa sababu pia maji naona, kwa hivyo mtazamaji akiangalia hapa utaona kabisa kwamba joto hili ni kwa sababu tuko kwenye mji ambao upo karibu na maji, kwa hivyo na bahari unaona ni kitu ambacho kinatoa sana joto inshallah. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Asante, niseme tu kwa machache haya, nishukuru, nimeiona Kojani vizuri sana.
Shukran, shukran, shukran inshallah. Asante. Shukran kwa inshallah, kwa sababu ndo tumefika, tukae kidogo ili tuone mapokezi ya wazee wetu inshallah atakavyokuwa.
Hasha.